Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Esma Platnumz, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Esma ameamua kuweka wazi jambo hili, amedai ya kwamba endapo Diamond Platnumz atamuoa Zuchu na Zuchu ajifanye kumzuia wifi yake huyu asiende kwa kaka yake Diamond Platnumz, Esma amedai ya kwamba yupo tayari kutafuta mganga na atamloga Zuchu, yani atampiga kipapai. Esma amedai ya kwamba nitamloga Zuchu kama akinizuia kuingia kwa kakaangu kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Kama Zuchu atamzuia Esma kwenda kwa kaka yake, basi yupo tayari kutafuta mganga ili amloge Zuhura. Moja kati ya video ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Esma Platnumz kwenda kwa kaka yake, nyumbani kwa kaka yake kwenda kumtembelea, na ameweza kufunguka mambo hayo akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Moja kati ya video ambayo nimependa nikusogezeni video hii hapa.
Akinitoa mimi nampiga kipapai. Yaani mkijua kabisa. Vizangu ni inani igongole nani kwa sababu ya wifi? Hamna, haiwezekani ndugu yangu. Mimi nipo hapa kila siku. Nikisikia nakuja hapa napiga story kama hivi, natamba. Angalia, naonyesha live kama hivi. Tafanyaje ndugu yangu? Umeme kwetu ukikatika njia hazionekani. Aka wakati mimi mwenyewe nakaa karibu hapa. Mvua zikinyesha nipo hapa.
Kule kitaa chako kule
Ndio hivyo. Tajiri anuniwi. Tajiri ukimuuzi unamwomba msamaha, mambo yanaendelea. Kwanza huyu visa yake sasa hivi inaisha. We, visa yako inaisha sasa hivi. Kama kutulia Noel.
Nafikiria umeweza kumsikia Esma alichokizungumza kuhusiana na Zuchu. Anakuambia kwamba Zuchu akijifanya ananizuia nisiingie kwa Diamond Platnumz, nitampiga kipapai. Esma ameweka wazi kabisa jambo hilo. Kwa hiyo Zuchu, wifi yako huyu ukijifanya kumwekea masharti fulani hivi, amedai ya kwamba yupo tayari kukutafutia mganga ili aweze kukuloga upige kipapai, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana kumtembelea kaka yake. Ni miongoni mwa watu ambao wanawapenda sana kaka zao. Ni familia ambayo imekuwa ikitembeleana sana. Kwa hiyo ni utamaduni ambao ameuzoea. Kwa hiyo ukija kuleta masharti yako mengine ukajaribu kubadilisha utamaduni huu ambao ameuzoea Esma Platnumz, yani familia imeuzoea, basi Esma anakuambia kwamba yuko tayari kumtafuta mganga na akuloge, jambo ambalo limeibua maoni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Esma Platnumz. Je, wewe unazungumza nini kuhusiana na kauli hiyo ya Esma ambayo amedai ya kwamba yuko tayari kumloga Zuchu endapo atamzuia kwenda kwa kaka yake Diamond Platnumz? Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, kwa kakako unatafuta nini? Wewe una familia yako. Yupo sahihi hata akikuzuia, kwa sababu nyie ndo wanafiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani Noel anaishi kwa Diamond Platnumz? Akaweka emoji za kucheka, mbona visa vya Noel kuisha? Mbona visa vya Noel kuisha? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba familia hii ina heka heka jamani. Familia hii ya Diamond Platnumz unaambiwa ni familia ambayo ina heka heka sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ndo dada mtu, yupo tayari kumloga wifi yake endapo atamzuia kwenda kwa kakake mzazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa ndo wanaomfanya Diamond Platnumz asioe. Mimi nafikiria kwa mawazo yangu huwa wanaenda hata kwa mganga kuwaloga wapenzi ambao Diamond Platnumz anawapenda ili asiwapenda na kuwaweka ndani, kwa sababu kuna faida fulani ambayo wanaiona watakuja kuikosa endapo pale Diamond Platnumz atakapooa. Unaambiwa kwamba huenda familia inakuwa inatumia mizizi kumloga Diamond Platnumz ili asioe, kwa sababu kuna faida fulani ambayo wanawaza kwa haraka haraka wataikosa kutoka kwa kakao huyu Diamond Platnumz endapo ataoa.
Jambo ambalo shabiki mmoja hapa amekuja akaandika maoni yake hayo akidai ya kwamba huenda familia inamloga Diamond Platnumz asioe, yani haifurahishwi na Diamond Platnumz akizianza zile hatua za kuoa, labda akipeleka ile proposal akasema kwamba jamani, ndugu zangu, kwa sasa nataka kuoa. Kwa hiyo familia na wao baada ya kupewa jambo hilo huwa wanakaa kikao. Hayo ni mawazo tu ya baadhi ya mashabiki kwamba huenda huwa wanakaa kikao fulani hivi kapembeni, wanasema Diamond Platnumz anataka kuoa, vipi? Mnaonaje? Wifi ndo huyu ambaye tutaletewa, je, tutafaidika na nini? Kwa hiyo wanajaribu kumtafuta mtaalamu ili aweze kusababisha kitu hapo, wawili hao wasioane. Kwa hiyo ni familia ambayo inasemekana kwamba hawafurahishwi na Diamond Platnumz kuoa, yani wao furaha yao kubwa ni kumwona Diamond Platnumz akiwa single. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.